Yes, Medanizaspoti hapa na leo tunaendelea kufanya review yetu ya zile mechi ambazo ziliweza kuchezwa katikati ya juma weekend hii na zile ambazo pia zitaweza kupigwa juma hili linalofuata. Niko na mgeni hapa ambaye tutakuwa tunafanya naye uchambuzi huo kuweza kujua jinsi ambavyo aliweza kuona mechi zile na pia udadisi wake ndani ya mechi zile. Karibu sana.
Asante sana, wananiita MVP half man half amazing Jembe aka manager team Kundutsi. Na leo hii naomba tu kugusia vitu viwili vitatu vile ambavyo mtazamaji wetu anafaa kuvijua ni kwamba malalamishi hayawezi isha kwenye mchezo mzima wa soka.
Naam. Eh,
Ni hali tu ya mashabiki wakubali na waweze kupambana na hali inavyojitokeza.
naam. Na hapa ndani ya Medanizaspoti huwa tunaanza na nyumbani.
Ndio,
Yes, tunaanza hapa nyumbani before tuweze kuvuka mabonde na milima kwenda kule katika anga za kimataifa.
ndio.
Na kulikuwa na story ibuka, vita vya maneno
Vita vya maneno. Na nashuku admin alisahau yale maneno, alisahau akalogin na account ya timu instead of kulogin na personal account.
eh, ya timu eh,
Ndo akaamua arushe cheche bwana.
Talanta Media dhidi ya Migori, dhidi ya Mombasa United. Yeah, dhidi ya Mombasa United kule nyumbani kwa Talanta, ambapo mambo yaliweza kutoka magoli 3-0 na kumekuwa na joto akiwa nyumbani Talanta akapata ushindi na imekuwa pigo kwa Mombasa United kwa sababu joto la mashabiki kuweza kuongezeka.
Asante. Kwa sufuri akiwa nyumbani. Sana pia.
Tunakumbuka kwamba juma lililopita walikuwa na mechi dhidi ya ambaye kwa sasa ndiye anaongoza jedwali lile la ligi ya daraja la pili hapa nchini NSL, ambapo Migori Youth anaongoza kwa alama 68 huku anayefuata ni 3K akiwa na alama 65 na Mombasa United akiwa na alama 65 vile vile.
Kabisa. 65, Mombasa akiwa na 65.
Kwa hiyo ni pigo kubwa kupoteza mchezo ule na ikapelekea kuleta vita vya maneno katika mitandao ya kijamii.
Sana.
Nazungumziaje hili?
I think sisi kama mashabiki wa Mombasa United hatukukubaliana na ile hali simply because tumeangalia timu venye imeweza kuwekeza uzito mwingi sana, alafu sasa tunafungwa mabao matatu, inakuwa kidogo inakera, lakini itabidi tukubaliane na, lakini pia unajua kiongozi wetu alikuja akasema kwamba alikuwa na fikra tofauti, so tunajifua kwamba in the next 2 3 4 seasons pia sisi tu tunapata matokeo mazuri kwa sababu investment zetu nyingi hazijakuwa investment za kwamba tukiingia kwa match tushinde, but investment ambazo zina takriban zinachukua muda kama season mbili tatu ndio vipaji vyetu viwe vimeweza kuwa bora zaidi, lakini tumejikakamua, lakini kufungwa ni kubaya.
Naam. Eh. Aha. Eh. Mhm. Yes.
Ukweli mchungu, kufungwa ni kubaya, alafu ufungwa mabao matatu.
Kulitoka kauli kutoka kwa mwenyeji wetu ambaye yuko katika ligi kuu ya hapa nchini Kenya Premier League.
Na sisi tukajibu.
Akisema kwamba tumwachie Mungu. Alitoa kauli hiyo ya kwamba Mungu, acha tuombe Mungu tuone vile ambavyo story itakuwa, na kauli ya majibu haikuwa nzuri.
Tulikuwa tunamwambia ukweli eh? Mechi 29, unasherekea draw kila siku, klabu kubwa ndani ya Coast Region unasherekea draw.
Nikinukuu kauli ya admin wa Mombasa United anasema punguza kiherehere utakao ukisherehekea draw kila siku. Haya, akapost leo draw yako ya 17. Kwa hiyo
Ni hali ngumu kwa kweli. Tukiangalia timu ya taasisi, timu ya taasisi ya Bandari, mechi 29 uko na draw 17, umeshinda mechi ngapi?
7,
Nane.
Mechi 8.
Umeshinda mechi nane, umepoteza mechi sita.
6, yes.
So haukui mfano mzuri. Wajua sasa Bandari huku nyumbani ni kama baba kwa hizi timu zingine ambazo zinachipuka, yani sisi tunaangalia Bandari pale yuko, alafu sasa kama baba yeye akipigwa pigwa ngumi tatu, yeye regesha tatu, hakuna hata siku moja ambayo kidogo alipiga mtu ngumi tano wewe akapata mbili.
Bila shaka.
So inakuwa ni hali ngumu kwa sababu sisi kama tunakuangalia kama role model, na role model ni wewe unasherehekea draw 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 draw, ni picha gani kwenye society?
Kweli.
So pia ni hali ambayo inahitaji kuangaliwa kwa kina tuweze kuelewa changamoto iko wapi. Changamoto iko kwa management, changamoto iko kwa wachezaji, ama changamoto iko kwa fan base, ama ni vile ambavyo makocha wakija wanatolewa, unaona coach wa goalkeeper ndo ana train team.
Probably waweze kutuambia changamoto iko wapi.
Iko wapi?
Ndio maneno kama haya sitokee tena kuambiwa usherekee draw kila siku.
Haya, Mombasa United wameweza kushinda mechi 21, wakapoteza mechi 9 huku wakitoka sare ya mechi 2.
Kabisa. Ndio maana yale maneno akatoka.
Kwa hiyo kupoteza mchezo ule ilikuwa ni hasira zile.
Ndio maana Tulidirect hasira kidogo ziende kwa mhusika yanafaa. Lakini pia NSL saizi iko na timu ambazo zimejikakamua zaidi. I think upinzani uko vizuri. Ukiangalia position 1 2 3, hizi ni timu ambazo huwezi ukasema huyu atachukua, kwa sababu anyone mwenye anacheza, kila mtu anacheza kuwa anataka promo, anacheza kuwa anataka promo.
Ameshuka.
Ukiangalia 3K, 3K pia ukipatana naye sio timu ya kuwa eti utasema huyu unatafuta draw, ni wewe ujipange vizuri.
Je, hype ya mashabiki ilikuwa imewafanya wachezaji kuwa na overconfidence kuhusiana na kile ambacho kimetokea hii weekend kupoteza mchezo ule?
Probably naweza sema hivyo. Maybe ile hype ilikuwa nyingi sana. Alafu ukiangalia hapo recent wajua kumekuwa na ile sijui ilikuwa ni friendly ama ni nini na ile kampuni ya kuprint jezi Best, eh? So kumekuwa na hiyo sijui sasa ni hali ambayo waliweza kuimanage vizuri ama ni vipi, labda kupatiwa power kama venye watu wanataka power.
Extra. Wataka power, wataka allowances ziongezwe.
So walipewa power nyingi zaidi pia wakashindwa kuitumia vizuri. But ni timu ambayo inajipanga vizuri. I like their style. Napenda pia management structure zao kidogo inaeleweka. Sisemi zingine hazieleweki, lakini inaonyesha wazi kwamba kuna kitu kinafanyika pale. Yeah.
Tunazidi kufanya uchambuzi na tunaangalia zile mechi ambazo zimekuwa na controversial stories ambazo zimeleta utatanishi.
Nyingi.
Manchester City akapata ushindi wa magoli 3 pale dhidi ya Brentford, huku Manchester United kutoka sare tasa dhidi ya Sunderland.
Bwana.
Lakini mechi ambayo iliweza kuleta msisimko zaidi, tunaangalia yule ambaye yuko pale juu, Arsenal dhidi ya West Ham, na mechi ilikuwa na ushindani mkubwa sana
Sana, kwa sababu mmoja hataki kushuka daraja, mmoja anataka
anataka kuchukua kikombe kile.
Kabisa.
Na Trossard akawa mtetezi, akawapatia Arsenal goli la kwanza dakika 80. Watu walikuwa washakata tamaa.
Watu wa Arsenal huwa washazoea ile hali. Wajua wale yani kambe huwa ni last minute man. Wajua marehemu bwana Raila alikuwa akisema kuna last bullet. Sasa onekana Trossard alikuwa na last bullet. Akaamua kuitumia vizuri.
Dakika za mwisho zile, dakika za nyongeza ambapo zilikuwa zimeongezwa dakika 5 na ikawa ni kona ya pili, ile ilikuwa kona ya pili kuweza kupigwa dakika zile, ambapo goli la Callum Wilson liliweza kufutwa kwa sababu mchezaji aliweza kufanya madhambi kwa goalkeeper, nasemekana aliweza kuvutwa shati na kumekuwa na story kama zile.
95 ile. Bwana. Kona ya pili. Madhambi.
So ni maamuzi ya waamuzi kuweza kusema kwamba halikuweza kuwa goli ama ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu ni incident ambazo hatari Arsenal wamekuwa favored, yeah, wamekuwa favored msimu huu katika hali ile ile ambayo ilitokea katika ambayo Raya aliweza kuipata.
Zimeshawahi jirudia. Zimewahi jirudia. Ni hali ambayo pia kwa mashabiki wa soka wanafaa waiangalie kwa kina na wafikirie nje ya uwezo, kwa sababu tu hapa kuna vitu vitatu.
Yes.
Kuna referee, center referee, kuna lineman, kuna mchezaji na kuna VAR.
Yeah.
So hivi vitu vitatu vyote vinasaidia ule ule mchezo mmoja. Sasa center referee akizidiwa, lineman ako pale anaangalia kama iko sawa ama iko sawa. Lineman pia akizidiwa, kuna VAR inaangalia. So kwa hii game ya juzi,
Yes.
mimi sitaki kutoa kauli ya kusema kwamba Arsenal walisaidiwa, lakini na kitu ambacho kinafaa watu wakitilia maanani, hususan kwa huu msimu unaokuja, teknolojia inaendelea kuevolve, eh?
Naam. Inazidi
So instead ya kuangalia side reviews, teknolojia inafaa iletwe at least iwe inaweza ikacapture 360 or aerial view, kwa sababu tukiangalia ile hali ya Arsenal, kuna picha ambayo Raya aliwekewa mkono kwa shingo, alafu ukiangalia kwa nyuma kuna picha pia ambayo Raya alishikwa shati kwa nyuma.
Yeah, izidi kupanuliwa. Aha. Aha.
Sasa hizi vitu zote probably kungekuwa na 360 view, maybe ingeweza kusaidia tukasema kweli hii yenyewe ameonewa ama hajaonewa. Lakini haya matukio kama haya Sio ya kwanza na sio ya mwisho kutokea kwenye historia ya mpira.
Yeah. Yeah.
Yashawahi tokea huko nyuma na watu, kila mtu akasema mpaka mabao ya mkono yashawahi kuwa bwana, na wengine akasema ndio, wengine akasema sio mabao, lakini mwisho wa siku yakasimama. So hivi ni vitu
Nakumbuka hata lejendari wa soka Armando Maradona wakasema goli lile ni hand of God.
Sasa siwaona bwana, siwaona bwana, lakini
Kwa hiyo jinsi ambavyo soka linazidi kukua na teknolojia pia inazidi kukua. Mwaka 2010 kulikuwa na kombe la dunia pale kwa Madiba, Afrika ya Kusini, ambapo Ujerumani dhidi ya Uingereza wako mbele magoli 4
ndio World Cup. Changamoto pia zikatokea.
na kikosi bora cha muda wote cha Uingereza kilikula magoli 4, japokuwa mchezo ulikuwa tayari umetamatika, lakini walitaka pia kupata angalau goli la kufutia machozi.
Lakini
Frank Lampard akapiga shuti kali sana, mpira ule ukaenda ukagonga mtambaa panya ule.
time hiyo hakuna goal line technology, hakuna goal line technology.
Hakuna technology, hakukuwa na goal technology. Kapiga mtambaa panya ikadunda ndani ya lango. Manuel Neuer kwa sababu yeye ni mlinda lango hodari, akaweza kunyakua mpira ule, akaanza kwa haraka haraka.
Experience. Experience.
Nakumbuka wakati na ule aliyekuwa nahodha John Terry ama Rio Ferdinand akaweza kukimbia kwa mwamuzi kulilia goli lile, lakini refari akasema mimi sikuona kitu.
John Terry. Lakini sasa
Mpira ukaendelea, wakabanduliwa katika
lakini siku hizi sasa waona mambo kama hayo at least wamejaribu kuyaddress, lakini tukiangalia sio kitambo sana 2017 Barcelona PSG, changamoto pia zimekuwa kama hizo.
bila shaka ziliweza kutokea.
Sasa hapa shida sasa sijui tuseme ni officiating officials ama shida ni nini? Kwa sababu ukiangalia hizi changamoto nyingi pia, unajua tukisema center referee ako na power za kufanya maamuzi yake, hapo napo sijui pia tumempatia majukumu mengi zaidi. Kwa nini tusigawanye 50-50 or 30-30, 20-20?
Yeah.
At least pia lineman akuwe na sauti, VAR ikuwe na sauti, center referee akuwe na sauti.
Yes.
Probably tunaweza tukabalance situation kama hizi, lakini ingekuwa hivyo probably huenda Arsenal ile bao
Yes, yes. Ingekataliwa, ingekubaliwa kwa sababu kama ingekuwa tunaangalia yeye matokeo kuweza kujadili jinsi ambavyo yalikuwa kitu, kwa sababu Arsenal msimu huu wamekuwa na mabao mengi sana ya kona ambayo yameleta pia hali hayaeleweki, sitomfahamu.
Sana. Hayaeleweki eleweki, akiwa na hali sitomfahamu.
Kwa hiyo natumai kwamba waamuzi ama jopo la waamuzi ligi kuu ya Uingereza wanazidi kulifanyia kazi hili na tutaweza kupata mchezo mzuri, kwa sababu kama wanavyosema ligi kuu ya Uingereza ni ligi kuu bora ulimwengu mzima.
Kabisa. Inatazama ulimwengu mzima. Na hapo hapo kwako, tukiangalia mechi ambazo zimekuwa na utata, kuna takriban mechi kama sita ambazo zimekuwa na huu utata wa officiating.
Ehe. Na utata. Yes.
Machi ya kwanza ikiwa ni ya West Ham na Arsenal hii ambayo iko kwa hype sasa.
Yes.
Machi ya pili ikiwa ni ya Liverpool na Tottenham Hotspurs, pia hii ni machi ambayo imekuwa na hiyo sintofahamu.
Iliweza kuleta
Manchester United na Liverpool pia kumekuwa na hizo purukushani.
Yes, yes, yes.
Machi nyingine Chelsea na Liverpool pia imekuwa na hiyo hali sintofahamu. Alafu kuna hii ya Arsenal na Manchester United. Pia
Msimu tukifungua msimu ile mechi goli lile ambalo Arsenal alipata kwa kona vile vile Altay Bayındır ali nguvu sijui zilimsaliba aliweza kumzidi nguvu goalkeeper yule paka ikabidi aweshindwa kupangua mpira ule na goli liliweza kusimama.
kabisa. Mwisho wa siku maplayer wote watakuwa kama Adama Traore. So that mtu akipigwa asiende.
Itabidi
Ama tu train boxers waingie uwanjani kwa sababu
jana kulikuwa na mechi ya El Clasico.
mechi ambayo ilikuwa na huzuni nyingi, mechi ambayo pia ilikuwa na furaha nyingi sana kwa Catalans, kwa sababu ukiangalia head coach wa Barcelona aliweza kumpoteza babake.
Huzuni sana pale. Alipoteza babake, alipigiwa simu na mamake asubuhi kielezwa kwamba mzee ameweza kutuaga.
Hayuko. Na mzee pia alikuwa shabiki sugu sana wa Barcelona.
Ambaye alikuwa anafuatilia kwa sababu lazima uwe shabiki, maana kama mtoto wako ndiye mkufunzi mkuu.
Na Lakini inatokea aweza kuwa wewe uko huku, babako uko huku, mamako uko kwingine.
Nakumbuka mzee John Terry Senior wakati Chelsea wanacheza na West Ham, wakati na ule Chelsea wako mbele.
Huku.
Mzee yule alipokuwa Chelsea wanacheza na West Ham, Chelsea wako mbele na John Terry anashangilia. Mzee Terry Senior alimuonesha kidole cha kati mwanawe
Ni mchezo.
ikiwa kwamba Chelsea wanaongoza mchezo. Kwa hiyo zinatokea.
Tushaona watu wakivaa jezi mbili bwana. Timu hii ikiwina anatoa na baki na ile nyingine, ile ikifungwa hivyo.
Anatoa anabaki na ile nyingine.
So ni hali. So jana Catalans wamekuwa na huo mkasa.
Baba lakini alionyesha Mkufunzi yule Hans Flick kwenda mchezoni akiwa na majonzi ya kumpoteza babake.
Alisema anasimama na timu. Sasa ule ushindi wa jana sijui ulikuwa ni dedication kwake ama maplayer waliamua walipize zile hasira.
Magoli mawili yale kutoka kwa Marcus Rashford akiwa mchezaji wa pili baada ya Lionel Messi kufunga baada ya Lionel Messi kufunga kwa mpira wa ikabu
Kijana wenu akafanya miujiza, fanya miujiza. Kabisa kwenye El Clasico.
El Clasico. Kwa hiyo ni ameweza kuingia katika kumbukumbu japokuwa yuko kwa mkopo Barcelona.
Milioni 25 yule pale Barcelona.
Na wanasema kwamba hawataki kumsajili kwa sababu
Tetesi zimetokea, mashabiki walikuwa wanasema kwamba endapo Barcelona hawatamchukua Rashford kwa ile pesa ambayo iko pale, huenda huko mbele maybe akirudi Manchester ile dau likapanda zaidi.
Likapanda zaidi. Umri nao pia unazidi kumtupa Marcus Rashford.
Lakini kijana wa moto siku hizi bwana. Sasa shida inaonekana ilikuwa Manchester.
Barcelona mpaka sasa wanaongoza kwa alama 91.
Shatawazwa bingwa.
Shatawaza ubingwa japokuwa wako na mechi tatu kibindoni ambazo wanaweza kuifikia rekodi ya Jose Mourinho aliyoiweka, huenda wakaifikia aliyoiweka mwaka 2012 ndani ya Real Madrid akinyakua taji lile.
Huenda.
Tukiendelea pale pale ndani ya El Clasico, kilichowasukuma Madrid kupoteza mchezo ule, kumekuwa na matukio kwa matukio ndani ya kambi yao.
Ndio. Ndio. Mengi. Ni mengi sana ambayo hayaeleweki.
Vita vimekuwa vikizuka pale, utovu wa nidhamu, yeah.
Utovu wa nidhamu, mashabiki kukosa imani na maplayer wao.
Takriban mashabiki milioni kadhaa wametuma milioni 30 wakituma maombi ya kwamba Kylian Mbappe aweze kuondoshwa katika kikosi cha Real.
Walisema milioni 30 maombi atolewe.
Na ikumbuke amesajiliwa japokuwa ni bure, lakini pesa alizofidiwa kwa kuweza kukubali usajili ule ni pesa nyingi sana.
Nyingi nyingi. Kijana mdogo, lakini takwimu nyingi zinaonyesha kwamba ni player ambaye ako na kiburi, hajamature psychological, pia tunaweza tukasema kuna changamoto hizo, kwa sababu kuna tukio ambalo limetokea hapa juzi kati wakati wako kwa national team. Unajua captain alipatiwa senior N'Golo Kante, Mbappe wakati anaingia ile match bwana,
Mchezaji mnyenyekevu katika ulimwengu wote
instead ya kuingia bwana, yeye aliinsist apatiwe ile band. So interpretations zinasema kwamba ile ilikuwa ni moja kati ya semi ambazo hazikuwa vizuri kwa mashabiki.
kabla ya kuingia uwanjani.
Hakuonyesha heshima kwa senior N'Golo Kante. Probably angeingia ndani aseme tu kama venye maplayer wengi wanasema, at least kaa nayo tuendelee. Si ni game tu ya kirafiki.
Tukisalia hapo hapo, jana katika mechi ile ile juzi, katika ile mechi ya El Clasico alipoambiwa kwamba hatoshiriki mechi ile, aliweza kutoka katika kambi akisema kwamba kuna kitu ambacho hajisikii nacho.
Toka. Hakipo sawa.
Na kocha Alvaro Arbeloa alipoulizwa akasema tutaangalia hizi mechi zilizosalia tuone ni vipi tutaweza kumudu kuwa na Kylian Mbappe katika kikosi hichi cha Real Madrid.
Lakini kama wewe ndio head coach, tuseme hazikufika recommendation 30 million, zimefika hata kama ni milioni 5. Kama wewe ndio head coach, kila mtu analalamikia mchezaji huyo mmoja, wewe waweza fanya uamuzi gani?
Katika maamuzi yangu mimi binafsi, kwa sababu wako makocha ambao wana tajriba ya kuangalia jinsi ya kuweza kumudu mchezaji. Kuna kocha miongoni mwa makocha Uingereza ama barani Ulaya wanasema kwamba kama mchezaji anadeliver akiwa uwanjani, nidhamu yake wala isiwe kikwazo cha wewe kuto kumpata, kwa sababu unamhitaji mchezaji yule, na asipokuwa yeye pale uwanjani, matokeo yanaweza kukufanya wewe ukapoteza kibarua chako.
Kabisa. Siweke.
Kwa hiyo
Maneno hayo hayo tukumbuke, wakati bado yuko PSG. Unajua kulitokea tetesi kwamba PSG pia yeye ako na decision ya kupanga first 11.
Bila shaka ya.
Kwa sababu ya ile pesa yenye alikuwa analipwa, ile hadi ambayo alikuwa amepewa na heshima pale kwenye club. Lakini mwisho wa siku kuna hizi changamoto.
Kocha alisema mimi kama hautoweza kuwa sawa na wachezaji wako, na tumeona matokeo yameweza
So tuangalie Real Madrid iko wapi?
Real Madrid imebomoka, wachezaji wanapigana fine ya euro 500,000 kwa kila mchezaji.
Ngumi mchezaji wetu Tchouameni.
Federico Valverde, na mpaka sasa tetesi zinasema ataweza kushukishwa, kuvuliwa kitambaa cha miongoni mwa wale manahodha ambao wako pale.
So that means at Real Madrid kuna cases nyingi za indiscipline probably. Maybe tukienda kwenye haya mapumziko ama venye ligi zinaelekea kuisha, ni wakati mzuri timu ziangalie tena, zireorganize, wajipange upya, waangalie zile shida ndogo ndogo ambazo zinakumba timu waweze kuziaddress, kwa sababu Madrid kihistoria Madrid ndio wako na vikombe vingi sana, kwa sababu nilikuwa naangalia hapo takwimu, hata tukiangalia El Clasico peke yake, Barcelona Real Madrid, Madrid wako na around 101, Barcelona wako na around 97 total cups ambazo wamewin zote yani.
Naam. Sana. UEFA Champions Okay. Wameshinda.
Lakini sasa kama timu penye imefikia Hadhi tumeipea duniani kunakuwa na hizi ishu ndogo ndogo. Unajua sana naifananisha na klabu yangu ya kule Kunduchi bwana, kwa sababu migogoro kama hii ndio na expect itokee kwa sababu
Hii unaipata kwa sababu wachezaji labda hawapati posho, hakuna
bado timu haina mfumo kamili wa kueleweka, lakini sasa kama timu kubwa kama ile bwana, watu wanapigana, watu wanapigana, hiyo bwana ni disgrace kubwa sana.
lakini klabu kubwa barani Ulaya. Ah,
Hata Bandari yenyewe hawapigani.
Tukimalizia, wanasema wanamshukisha the special one, discipline master Jose Mourinho pale kuja kurestore ile discipline, kwa sababu before aingie pale ndani ya Real Madrid kulikuwa na mvutano sana wa wachezaji na aliposhuka mwaka 2011 kumalizia mwaka 2012, mambo yalibadilika.
Ndio. Mm. Eh, eh, eh. Yule Yule akipata order ama akipata certification kwamba tumekubaliana na wewe, huwa anatoa tayari recommendation zake kabla hataja kuja kwamba huyu Ali simtaki, huyu Jembe simtaki, huyu nkimtaka ni awe hivi na hivi na hivi na hivi.
Na hicho ndicho
So probably hiyo ndio njia moja ambayo Special One amekuwa akiitumia kumanage timu nyingi ama kumanage wa player wakubwa wakubwa zaidi ya hawa
Nakumbuka aliweza kuamudu wachezaji wakubwa kuliko hata kina Cristiano Ronaldo, kulikuwa na Gareth Bale pale, Karim Benzema, kulikuwa na Sergio Ramos, kulikuwa na Iker Casillas ambaye ilikuwa mwaka 2010 alibeba taji la dunia na mwaka 2012 pia wakabeba Euro ile, na
na wote walitulia, na wote walitulia. Mm. Mm. Lakini mimi ningekuwa mimi kama Jose Mourinho,
Iker Casillas alikula bench.
ingekuwa mimi nisingerudi Real kwa sababu sioni ile hadhi ya Real yenye iko, na hata tukileta the special one ama akija special one pale Real Madrid, sioni kama ataendelea kumaintain historia yake yeye na Real.
Eh. Mm, mm, mm,
Ange akatae tu hiyo ofa, akatae hiyo ofa, atafute timu ndogo ainuke nayo, kwa sababu sahii umri ushaenda, hata tena kufuata na mechi za pressure, atafute mahali tu ama akuja tu anatoa tu technical advice, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, enda zako, fanya hivi.
mm, mm. Okay. Mm, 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 mm.
Lakini usichukue timu bwana, utakufa na pressure Mourinho, ushazeeka, heshima yako acha ibaki pale pale.
Eh, ah. Okay, leo ilikuwa ni review ya leo ndani ya Medanizaspoti nikiwa na shabiki sugu hapa wa klabu ya Chelsea.
Mm. Tunangoja fainali.
Wamepoteza mechi sita kwa mfululizo wakiwa wamefunga magoli mawili ndani ya mechi saba.
Mm.
Juzi tu waliweza kutoka draw tasa ya goli 1-1 dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo hayo ni yale ambayo wako fainali, wanasema wako fainali tarehe 16 dhidi ya Manchester City, kombe la FA, kombe kongwe kabisa katika historia ya soka ulimwenguni, na itakuwa ni kizungumkuti ndani ya dimba lile la Wembley kwa sababu Manchester City wako katika form na nyinyi mumerudi mnazidi Haya,
Tuko fainali, tuko fainali. Hiyo iongee vizuri waelewe. Ehe, ehe. Mm. Mm. Klabu kubwa. Mm. Tuko form. Unajua kufika fainali si kitu cha kugesi. Kufika fainali si kitu cha kugesi.
haya,
Timu kubwa.
Hivyo ndio tunafunga mkeka wetu wa Medanizaspoti Review na ilikuwa na the MVP hapa.
Mm-hmm.
Tukutane tena siku ya juma lijalo kuona ni kipi tutaweza kukichambua tena. Asanteni sana.